Nilisikia kuna mtu mmoja anasema eti barabara ya Eso Longdong hii hela ameenda kuiomba sijui wapi ndio imekuja. Mwambieni aache utapeli. Mwambieni kwamba Arusha hatufanya nini? Hatudanganyiki. Na ndio maana alivyokuja waziri wa TAMISEMI kwenye barabara ya Eso Longdong, wakaanza kumwambia tunaomba fedha, tunaomba fedha. Tukamwambia waziri, hapana, tunazo fedha zetu za jiji la Arusha tumetenga kwa ajili ya barabara. Tunaomba hizo fedha zijenge hii barabara ya Eso Longdong kilomita 1.8. Tukiwa kwenye mkutano pale akauliza kuna fedha kweli hizo? Nakumbuka mkurugenzi akamwambia ni kweli zilikuwa bilioni 2 lakini imebaki 1. Nikamwambia hapana, mimi ni mbunge, tumetoka bungeni tumepitisha, na toka bajeti imepitishwa hata shilingi haijatumika, bilioni 1 imekwenda wapi? Baadaye akasema nilikuwa nimechanganya, hiyo ilikuwa ni hela ya mwaka wa fedha uliopita, lakini mwaka huu zote zipo. Na akaelekeza kwamba basi kama zipo, naelekeza hela zote hizo zijenge barabara hii ya lami ya kilomita 1.8. Afu leo anakuja mtu hapa anaanza kusema unajua mimi nilipiga matantalila, nikapiga matarumbeta, hela zikapatikana huko. Hela hazipatikani kutoka hewani. Hela ya Tanzania inapatikana kwa utaratibu. Na utaratibu wake mnakaa kwanza serikali ya mtaa mnapendekeza, anachukua diwani, anakaa kwenye WDC wanapendekeza, wanapeleka kwenye baraza la madiwani na mbunge naingia, wanapendekeza, baadaye nachukua na kwenda ndani ya bunge natetea. Na mtu mwingine yoyote hapa Arusha ukitoa mimi, akienda bungeni anakaa kule juu kwenye gallery kule, anapungia mkono, akimaliza anaambia arudi huko ulikotoka, acha watu waendelee na kazi hapo. Si kama mnanielewa? Make nasema haya maneno ili watu wajue kwamba hapa ni town. Hili ni jiji la nini? Yani hapa utapeli hauna nafasi. Watu wa Arusha wanajua tulikotoka nayo hii Arusha. Watu wa Sokoniwani mnajua tulivyohangaika na vivuko vya Sokoniwani. Hiki ni kivuko kidogo, tumejenga vivuko vikubwa katika kata hii, vivuko vya kihistoria. Na hiyo kazi bado inaendelea. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kwamba waambieni na wala hatutapeliki. Na sanaa inatakiwa ipelekwe Bagamoyo, hapa sio jumba la sanaa. Maana sasa wakati mwingine tunaweza tukanyamaza, watu wengine wakafikiri kwamba vile kama hatujui kusema. Tunajua kusema, tuna uwezo wa kusema, lakini tunataka matendo yaseme zaidi kuliko porojo. Sokoniwani oye! Mwambie jirani yako usanii bye bye. Mwangalie jirani yako, mwambie usanii haulipi. Mwambie jirani yako mabalozi wametoka mbali na kata hii. Mwambie jirani yako wajumbe wametoka mbali na kata hii. Na kazi inaendelea. Arusha oye! Daktari Samia oye! Wangapi wanasema tudanganyiki hapa? Nyosha mkono. Arusha oye! Maana kila wakienda mahali sasa hivi utasikia oh, nimetumwa mimi, ndo nimetumwa mimi, nimefanyaje? Acha kutafuta mbeleko, njoo uwanjani hapa uone kama ngoma inakesha. Arusha oye! Mwambie acha kutafuta nini? Hii ngoma ya kiume, wanaume mnaingia uwanjani, watu wanaamua. Namwambie tuko vizuri, tutashughulika na wewe na tutakusindikiza na mapambio tutakupigia. Lakini niwaalike pia tarehe 10 tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara pale Kilombero. Tutaanzia pale CCM wilaya Matembezi, Tutakwenda mpaka uwanjani. Huko ndo tunaenda kumwaga lazi sasa. Tunakwenda kuwaambia tulikotoka, tunawaambia tulipo na tunapotaka. Maana uzuri wa Arusha hapa tumehangaika na shida zote. Zote tumehangaika nazo. Hata kama isingekuwa roho mbaya tu, wakati Mode huyu anasimamia masuala ya usafi hapa, hizi takataka tunazoona leo zilikuwa zipo. Leo unapita huko mitaani ukiangalia hatari, mji mchafu. Lakini wameangalia tu wakamuona Mode anafanya vizuri kwa sababu ni mwenyekiti, anakubalika, basi wakaona wampige fitina. Hiyo hata kwa Mungu ni dhambi. Mwambie jirani yako utakufa na kijiba cha roho. Sokoni wani oye. Arusha oye. Na tunamtaka mkandarasi aliyepewa kusaini barabara ya Eso Longdo. Watu wa Arusha hatutaki kusaini peke yake, tunataka baada ya kusaini muda ukikamilika mkandarasi aingie site na kazi iendelee. Daktari Samia ametoa fedha, lengo lake anataka barabara ya lami ijengwe na wananchi wa Arusha waone lami. Maana tumeshaona mkataba umesainiwa, mkandarasi kamaliza kazi ya kusaini, mpaka leo hatujamuona site. Tunamtaka mkandarasi wa barabara ya Eso Longdong kokote alipo alipoti site kwa mujibu wa mkataba wake, aanze kazi mara moja ili watu wale matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Unga Limited na kata ya Sokoni One.
Daraja likiisha ilaunganisha mtaa wa madukani. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Usiogope hayo anayesemwa atasemwa, lakini kazi iendelee.
Tumeona, hatujasikia. Matendo tumeyaona. Wapare wanasemaga mtoto aliyezaliwa ndio wa kumsifia, ambaye hajazaliwa hatujamuona, hatujui anakujaje. Na kuna mtumishi mmoja anasemaga heri shetani unayemfahamu kuliko malaika usiyemjua. Sasa sisi mbunge ambaye tumeshamuona na tukajua anafanya nini, huyu ndiye tunayeweza kumshukuru, tuseme asante na tumwambie karibu tena miaka 5.